Wasanii wakubwa jinsi ambavyo tunaenda ni kwamba ndo wakati. Je, kuna wakati unafika unashangaa msanii mkubwa na hata kama nikimuita mimi msanii mkubwa anaweza asije, kama mimi anavyoniona ni mdogo mdogo, alafu nimuite msanii mkubwa hivi hivi tu bila chochote. Inakuwa sio poa. Ni lazima ni msanii mkubwa kwanza anione mimi nimejisogeza sehemu fulani. Wasanii wakubwa si ndo walivyo. Lazima kwanza kuona sasa mbona mdogo, mbona yuko sehemu nzuri. Sasa ndo msanii mkubwa anajileta. Lakini mimi natokea tu bila chochote mfukoni, msanii mkubwa hawezi kunikubali. Mambo na peche, pesa ni sake ni wike nifike ninapopataka. Nipe deal, nipe kill, ni zdake do. Ngusha like mina fight kama komando. Siwa peche saka deal wala sone so. Deal akili kwenye pene, kama dili za kizushi we people ni teme.
E bana, bado harakati zinaendelea za kukuletea taarifa na matukio na ripoti mbalimbali kutoka mkoani Arusha. Mimi naitwa Msagati Julius, ukinifollow katika Instagram kama Msagati_tz inakuwa ni poa zaidi. Lakini leo nimekuja kuonana na mwana ambaye anafanya poa katika mziki wa hip hop, na ukizingatia kwamba bado yeye ni moja kati ya watu ambao wanakuwa wanachipukia, lakini mziki wake, mashairi yake, melody na ufundi imebidi niweze nimtafute. Anaitwa Physical, bila shaka anaitwa Physical. So tukaona kwamba tuje kupiga naye story mbili tatu kujua nini ambacho anafanya, plani hii ni bado Januari. Ni aje bro?
Mzuka.
Kama kawa.
Fresh mishe.
Mungu anasaidia bwana.
Sasa tupo.
I nataka tuzungumzie kuhusu mziki wako. Kabla kwanza Physical, jina lako halisi ni nani kwa mtu ambaye bado hajakupata vizuri?
Jina langu halisi Frenki.
Okay.
Hiyo ndo jina ambayo nimepewa na wazazi wangu hii.
Okay. Frankie kanidondokea katika Physical kinyamwezi sana. So brother, labda tungependa kwanza kuweza kufahamu historia japo kwa uchache kwa mziki wako. Yaani mziki wako ulianzia lini na ulianzia wapi bro?
Mziki wangu mimi nimeanzia huko Tanga huko nyumbani huko Lushoto. Huko ndo kwanza huko nimetoa ngoma yangu ya kwanza huko. Mishemishe ndo nikajitupia huku Chuga. Mishemishe ndo nikakutana na mzee mkubwa hapa Fidovato. Ndo tukawa tunaendeleza harakati.
Means kwamba sasa hivi upo katika management ya Fido Vato.
Sipo kwenye management ya Fido, lakini najiongoza kama mimi yani, kwa sababu naupenda mziki.
Ile unapata support yake.
Napata support yake napata sana.
Okay. Sawa, unafanya mziki wa aina gani au ni muziki ya aina ipi ambayo unakuwa kwako unashughulika nao sana?
Sana sana mimi ni hip hop. Hip hop. Real hip hop, nafanya hip hop, na napenda hip hop.
Okay. Sawa, mpaka sasa Physical umeshapiga ngoma ngapi? Maybe audio ngapi, video ngapi?
Kwenye mtandao ipo audio tatu, video iko moja ambayo unaweza ukaipata kwenye YouTube kwa jina la Physical Fitness Again, Apeche ya Lolo, ndo ngoma yenyewe hiyo.
Okay.
Ndo ipo town hiyo.
Kwa sasa hivi tunawaka na Apeche ya Lolo.
Apeche ya Lolo sasa hivi.
Unajua kuna mshikaji ambaye sasa hivi anawaza kwamba mwamba yupo katika makali gani? Unajua tukizungumzia tu rapping, mini rap nini nini, kuna mshikaji hakuelewi pale. Tuone kwanza uwezo na maufundi. Flow na kitu fulani hapo katika Apeche ya Lolo.
Apeche ya Lolo?
Yep.
Apeche ya Lolo ni kwamba ni kitu ambacho mwenyewe maisha yangu yenyewe kwanza, si unajua hip hop ni maisha. Nimekaa yenyewe nikawaza nikasema kwa nini nisiimbe hiki? Nikaona kwamba ni kwanza nikiingia studio pale studio yenyewe nilivyopiga vocal jamaa mwenyewe akaelewa. Akasema mwanangu tupite na hii, nikamwambia fresh. Kwa hiyo Apeche ya Lolo naona kama ni ngoma ambayo ni kali.
Tupe verse 1.
Nafanya na hanya na penya kapanya hirap na chanya na wachanganya wananihanya, nipo free nipo z. Nafanya mziki HP HOP. Mziki ni kipaji.
Oya, tunaishi humu na tutaelewana tu. Kwa hiyo mwanangu, hii bado tuko Januari kabisa, si ndivyo? Plani zaidi ni nini mbeleni?
Ni kwamba bado kazi nzuri zinakuja. Bado kwa sababu mimi nachipukia, lazima nitoe kitu kikali ili watu wanisikie, ili watu waendelee kunikubali, lazima nitoe kitu kikali zaidi ambacho eti hapa nimetoa.
Okay. Kuna plani zozote za collaboration kushirikiana na msanii fulani wa mbele wakubwa wakubwa?
Wasanii wakubwa jinsi ambavyo tunaenda ni kwamba ndo wakati. Je, kuna wakati unafika unashangaa msanii mkubwa na hata kama nikimuita mimi msanii mkubwa anaweza asije, kama mimi anavyoniona ni mdogo mdogo, alafu nimuite msanii mkubwa hivi hivi tu bila chochote. Inakuwa sio poa. Ni lazima ni msanii mkubwa kwanza anione mimi nimejisogeza sehemu fulani. Wasanii wakubwa si ndo walivyo. Lazima kwanza kuona sasa mbona mdogo, mbona yuko sehemu nzuri.
Sasa ndo msanii mkubwa anajileta, lakini mimi natokea tu bila chochote mfukoni, msanii mkubwa hawezi kunikubali.
Okay. Sawa. Vipi labda katika ukimchunguza chunguza kidogo Bro Fido Vato, kuna uwezekano kuja kufanya naye ngoma next time nini?
Brother Fido uwezekano upo. Ni jinsi tu mimi kuongea naye, kuelewana na Fido zaidi, labda tukutane studio, ila siwezi nakuja tu maskani hapa mzee mzuka mzuka tu ili namna gani inakuwa sio poa.
Okay.
Lakini collaboration, collab ipo na Fido.
Okay. Nani role model katika mziki wa hip hop hapa Tanzania?
Young Dee.
Young Dar es Salaam kinakuvutia nini kwake?
Yule mchizi ni kwamba toka ni mwanzo, yani mimi naanza mziki nianza kuona teacher akipita akiongea mimi nabaki na kwa ni kitambo.
Sawa bwana. Ndio.